Wapenzi Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Leo ni siku nyingine tena tumekutana, ila leo nimekuja na update kuhusiana na platform ambayo nilikuwa naizungumzia inaitwa DealNumber1. DealNumber1 hapa kama mnavyoona nipo kwenye interface ya hii platform. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwenye hii platform na inaonyesha kabisa kwamba watu tumesha tapeliwa pesa zetu kupitia hii platform, na kutokana na jinsi walivyokuwa wakifanya hapo nyuma kwa kuwaaminisha watu, watu walikuwa wanaweza kuweka pesa, kusubmit order na kutoa pesa zao zinatoka kama kawaida wanapata. Lakini toka juzi kuanzia Jumapili watu waliotoa pesa zilikuwa hazitoki kwenye hii platform, na pesa zilikuwa hazitoki kwenye hii platform. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakafanya ufuatiliaji wao kujaribu kuwauliza customer care kuhusiana na hii platform, na message mbalimbali zilikuwa displayed kwamba kuna mchakato unaendelea. Walisema kwamba kuna upgrading ya withdraw system ilikuwa inafanyika, ndio maana watu walishindwa ku withdraw, na pia vile vile wakasema kwamba watu wataendelea ku withdraw kama kawaida. Kama hapo unavyoona, mimi nipo kwenye akaunti yangu ya DealNumber1. Nikiingia hapa mine utaona hiyo ndo kiasi cha pesa ambacho kipo humu, lakini hizi inavyoonekana ni namba tu, uwezo ukatoa chochote humu. Umeona kama hapo nilikuwa nimefikisha karibia dola 2538. Hii ni pesa ambayo ipo, na leo watu waliosubmit order, hii hapa ni commission ambayo nimeipata kutoka kwa watu ambao wamesubmit order na kutoka kwenye mfuko wa hisa. Kwa hiyo hii platform mpaka hivi sasa ninavyozungumza, ukiingia kwenye customer support hapa kujaribu kuulizia kitu gani kinachoendelea, lakini utaona kwamba customer support hawapo mtandaoni, hawapo mtandaoni, wameisha kimbia. Wanasema customer support is away. Ngoja ni log out kwenye ni log out, ni log in kwenye platform, kwenye account nyingine ambayo hii ni ya mke wangu ambaye nilikuwa nimetoa juzi pesa, uone message ambayo walituma na jinsi nilivyokuwa nikichati na customer care. Umeona hapa na log in kwenye account hii hapa. Nikilog in hapo ina log in success, ina log in success. Ikisha log in hapo unaona hiyo message yao wanatoa. Lakini sasa tunakuja hapa kwenye mine, kwenye mine hapo tutaweza kuangalia nilifanya withdraw na kuja kwenye account detail ili kuwaonyesha kwamba kweli nili withdraw lakini pesa ilirudishwa. Hapa utaona inafunguka, nimekuja kwenye withdraw. Umeona hii ndio message ambayo ilikuwa imetumwa jana hapa kwamba due to system upgrading after the maintenance of the automatic withdrawal function is completed, the system will automatically return the fund you have withdrawn to your account. At that time you need to manually withdraw the fund again. Kwa hiyo jana walirudisha hii message kwa sababu nili withdraw kama dola 96 kutoka kwenye hii account, lakini pia baada ya withdraw jana ile nikasubmit order nikatoa tena withdraw request, lakini mpaka sasa hivi haijakuwa approved kama unavyoona hapo, haijakuwa approved, wanasema waiting for review. Hii ya juu hapo unaona nimetoa tena 96. Sasa mpaka mida kama hii ingekuwa tayari nimeshaipata, lakini mpaka sasa hivi bado sijaipata. Kwa hiyo nikirudi hapa kwenye hiyo home page, nikirudi hapa kwenye home utaweza kuona inavyozungumza. Nairudisha hapo kwenye home ili uweze kuona. Narudisha kwenye home hapo. Narudisha kwenye home hapo ili uweze nataka niingie kwenye customer care ili uone kwamba customer care hawapo mtandaoni.
Hawapo mtandaoni. Nadhani nilichati nao sijui kwenye akaunti hii. Unaona? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hapa jinsi gani tunavyoweza kufanya, lakini hii sasa imeshakuwa ni hali tete. Kwa hiyo watu wanatakiwa kuwa makini tena, usiwekeze kwenye hii platform kwa sababu watu washakimbia na pesa za watu. Kwa hiyo nilikuwa natoa tu update kuhusiana na hii platform ya Deal Number 1 kwamba tuwe makini tusiwekeze, na ndio maana nilikuwa nasema kwamba invest what you can afford to lose on the internet. Na pia vile vile kwenye YouTube channel yangu nilikuwa na share knowledge au information kuhusiana na hii platform. Ama leo hapa utaona nataka niingie hapa kwenye account ile ili nione nilivyochat na customer care, uone nilivyochat na customer care, nilivyochat nao hapa. Nilichat nao ili kuweza kuwauliza kitu gani kinaendelea huko waweze kunijulisha, lakini nikapewa jibu kwamba customer support is not is away, customer support wako away, yani hawapo tena. Nilichat nao kwenye account hii hapa, account yangu original, utaona hapo nikilogin nakuja hapa kwenye customer, nakuja hapa kwenye customer, nikibofya hapo customer,
Mambo ya mtandaoni wachane nako tu.
nikibofya hapo customer utaona message inayofunguka,
Rizika na kipato chako.
message inayofunguka. Nilichat nao hapa customer support, kama vile unavyoona wanasema is away. Ukiangalia hapo hii from Deal Number 1 support is away, manake hawapo mtandaoni wala hawapo kwa ajili tena. Umeona nimechat nao leo tarehe 17 Agosti, baada ya kusikia nikauliza, sir, is everything fine there, please tell me sir, lakini hakuna msaada wote unaopewa. Kwa hiyo ushauri wangu kwa ndugu zangu kwamba hii platform tena haipo, hii tena imesha, watu wameshakimbia na pesa zetu. Kwa hiyo tuwe makini tunapokuwa tunawekeza kwenye platform kama hizi, na siku zote unapowekeza basi kumbuka kutoa mtaji wako ili kuacha faida yao izunguke. Kumbuka kutoa faida, kutoa mtaji wako ulioweka, iache faida izunguke. Na hapa ukirudi kwenye YouTube channel yangu utaona ile disclaimer niliyokuwa nimeiandika hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa kwenye YouTube channel. YouTube channel hii hapa inafunguka. Ngoja tuifungue hapo tuonyeshe. Kwenye kila aina ya video nilikuwa naweka ilani au kiapo kuhusiana na video ninayokuwa naiweka. Kwa hiyo manake hapo tena kama uliinvest kupitia mimi kuangalia video yangu, lakini mimi nilikuwa nimeweka hiyo tangazo kuweza kuwatahadharisha watu kwamba nilikuwa na share experience yangu. Kwa hiyo online kuinvest katika online platform ni hatari, lakini unapokuwa una invest basi wekeza kile kiasi ambacho una uwezo wa kukipoteza. Wekeza kile kiasi ambacho una uwezo wa kupoteza. Naona mtandao kidogo umekuwa mzito hapa na rodi, ila itafunguka muda si mrefu uweze kuona ninachozungumza kwenye YouTube channel yangu hapa. Nikifungua kwenye YouTube channel utaona inafunguka namna hiyo, inafunguka namna hiyo. Sitaki kuifanya hii video iwe ndefu. Nakuja hapa kwenye masuala ya deal number 1. Umeona? Tuende kubofya hapo kwenye video. Kwa ukibofya video hapo utaweza kuona zitafunguka video. Ukija hapa kwenye deal number 1 utaona jifunze jinsi ya ifahamu deal number 1 application. Ukiklik hiyo Ifahamu Deal Number 1 application. Ukiklik hiyo video itafunguka namna hiyo. Nikishuka hapo kwa chini,
I think we're unique because now, as you can see, we are in a studio atmosphere. We're not in a remote atmosphere anymore.
unaona
But then how do we kind of continue to use StreamYard is pretty much every show we have has a remote guest in. So we bring our remote guests through StreamYards. We have virtual events still with all of our season ticket holders and our VIP clients. All of that is
hiyo ndo inafunguka hapo. Nataka niwaonyeshe kitu kuhusiana na hiyo issue ambayo nilikuwa nawaambia. Hii hapa nilikuwa nimeelezea hapo disclaimer, umeona disclaimer hii hapa nimeweka kwamba please be advised that I am not
going to be produced through StreamYard. And we have podcasts, which
please. Utaiona hii disclaimer hapa chini, unaiona disclaimer hapa chini ambayo nimeiweka hapo, ni hapa disclaimer, umeona inasema kwamba please be advised that I am not a financial advisor or a career advisor. All the information shared on this channel is for entertainment only. If you request professional help, please contact a professional advisor. Kwa hiyo hiyo ndo tahadhari ambayo nilikuwa naipost. Sijajua kama watu walikuwa wanaisoma hiyo au vipi, lakini mimi sio financial advisor, bali nilikuwa na share information. Information nilikuwa na share kwenye hii channel ni kwa ajili ya entertainment, online entertainment. Kama ukitaka masuala ya kuinvest na nini, basi ungeshare kwanza na professional help ili aweze kukupa ushauri wa uhakika kuhusiana na kuinvest kwenye platform za kimtandao. Kwa hiyo hapo nadhani nimemaliza kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo deal na jamani, hatupo nayo. Deal number 1 wamesha kimbia na hela zetu. Kama hapo unavyoona nipo kwenye home page, lakini haya ni manamba tu, hamna chochote ambacho kinachoendelea hapo. Kwa hiyo nisifanye video ya kuwa ndefu sana. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nilikuwa nataka niwajuze ndugu zangu kuhusiana na hii platform. Washakimbia hawa, hawana, hakuna tena msaada ambao tunaweza tukaupata huku. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia nimeona kuna message watu wanatuma kuhusiana na ile group la Telegram, wanasema kwamba huyu mdada alikuwa amezungumza hapa, niwaonyeshe kuhusiana na watu kutuma 10% sijui ya nini. Kwa hiyo nawashauri watu wasitoe. Kama ulikuwa umetoa pesa nyingi, umeshaitoa kutoka kwenye hii platform, basi usitoe tena hizo pesa kumtumia, kwa sababu anachofanya hapa anataka kufidia kile alichokipoteza. Kumbuka ulikuwa ukijoin kwenye klabu unapewa 3%, unapewa $3 kutoka kwenye klabu, lakini huyu founder wa klabu ameweka hapa, ngoja niwaonyeshe, inafunguka. Na mtandao hapo inasumbua kidogo, inafunguka hapo, subiria ifunguke. Lengo ni kwa ajili ya kutoa tahadhari na kuelimisha jamii kwamba hii platform tena haipo, kwa hiyo watu wawe makini. Umeona kuna message hizo zinaendelea. Kwa mfano hapa nasema the platform is about to shut down completely after today. The platform will disappear with people's money. If you need to withdraw money, please pay me 10% of the total balance of your withdrawal. After the payment is successful, send me a screenshot and I will help you withdraw success. Kwa hiyo hii hapa si kweli, ni uongo, anataka azidi kuwatapeli watu, na hii ndio Wallet address yake aliyotuma kwamba wewe utume pesa zako za kimtandao humu 10% ya kile ulichowekeza kilichopo kwenye akaunti yako. Screenshot of the successful payment on Binance. I will not reply to you until you pay because there are too many members who need help with the withdraw. Hiyo sio kweli, uongo, watu washatapeliwa. Kwa hiyo ukisema utume tu hizo, basi anazidi kukupiga. You must pay successful first and send me the screenshot, otherwise I will not reply to you. Kwa hiyo huyu ndo Karin alikuwa ametuma hii message kwa watu kuambia watu watume 10% ya kile kilichopo kwenye akaunti yako kwenye address hii. Kwa hiyo usijaribu kufanya hicho, kwa sababu kama wewe ulikuwa umetoa hela nyingi kutoka kwenye ile platform, basi hiyo ni faida yako na endelea kuitumia, na wala usijaribu ukamtumia huyu mdada, kwa sababu utapoteza hela yako na hakuna chochote utakachopata. Kwa hiyo hiyo ndio tahadhari ambayo nilikuwa nawatahadharisha ndugu zangu. Hii platform tena watu washakimbia. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza na nadhani kuna kitu mtakuwa mmejifunza. Kwa hiyo tuwe makini tunapowekeza kwenye platform za kimtandao, na siku zote tuwekeze kile ambacho uko tayari kukipoteza. Usiwekeze mapesa mengi ambayo mwisho wa siku ukaja kupata pressure na kuumia. Kwa hiyo weka kiasi kidogo, kizungushe iko, ukiona umepata faida sawa na mtaji, basi toa mtaji wako, acha faida izunguke, kwa sababu faida inakuwa ni faida kutoka kwenye platform yao, sio yako wewe. Wewe mtaji wako tayari unakuwa umesha kutoa. Na hata mimi nilichokuwa nawaambia watu wote walikuwa na join kupitia linki yangu na wananifuata mimi, nilikuwa nawaambia hivyo kwamba wekeza, lakini ukiona imeshapata faida nzuri, basi toa mtaji, acha faida iendelee kuzunguka. Kwa hiyo hiyo ndio update ambayo nilikuwa nataka ni ifikishe kwenu wana Deal Number 1. Asanteni sana kwa kunisikia.